Akupiganie au apigane ile vita iliyoko mbele yako, akuvushe lile jaribu lililoko mbele yako, akuokoe, maana wewe ni mtu wa thamani. Mchapie Yesu makofi. Thamani yangu inapungua kwa Mungu ninapokuwa sijielewi mimi ni nani, hali yangu ikoje, na Mungu ni nani kwangu. Lakini ningejua yeye ni Bwana na Mwokozi wangu, lazima nisingemkimbilia jirani, mtu wa karibu au rafiki yangu. Ningerudi kumwambia Mungu, nina shida, nimekwama. Halafu yeye anatengeneza akili, anatia ufahamu, ananionyesha njia inipasayo kupita. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu anatamani sana, na moyo wa Mungu huwa unalia. Kuna andiko linasema moyo wa Mungu huwa unalia. Silikumbuki ni kitabu gani. Lakini sasa pale moyo wa Mungu unapolia, Biblia inasema hasira yake inazidi kuwa kali. Kwa sababu amesema, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Yaani anajua yeye ndiyo mwanzo na mwisho. Lakini sasa mimi ninapopata shida naanzia kwa mtu, afu ndo baadaye kwa Mungu siji kumueleza, ila namnung'unikia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu tuende tusome Wakorinto tupate afya kidogo. Wakorinto 4, Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 4, Wakorinto wa pili mstari wa 16.
Neno la Bwana linasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa ninachoka na mapito, ninachakaa, lakini mwana wa Mungu, chakaa katika utu wa nje. Ukijijenga kwa Bwana, ukitengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, utu wako wa ndani utastawi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua kuna sala tunaziomba alafu unashindwa kuelewa maana yake. Kuna siku nimefundisha kwa habari ya sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Haleluya. Yaani tunaisemaga tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tunakariri sana lile la mkate wetu wa kila siku, lakini lile la kusamehe kama yeye Mungu anavyotusamehe, nafikiri watu tunaliacha. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Ni maneno tu, lakini ni maneno yale unayoyaomba hujaingia kumsemesha vizuri Mungu wako, kumdai yeye mfalme. Yesu asifiwe. Kuna mwana wa mfalme anaweza akapata shida. Kuna mwana wa mfalme anaweza akawa anatembea kwa hofu wakati anao ulinzi. Yaani leo mtoto wa Samia aje humu Kahama atatembea kwa shida kama mimi muda mwingine nawaza hata vibaka wa Nyasubi. Mwana wa mfalme hana shida yoyote, hana hofu yoyote, anajua yupo mama yangu ni mfalme wa Kahama, amekanyaga hapa, ndo yani kila kitu kinasimama, jambo lolote likipatikana kwenye ufalme. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani anatembea hapa, yani hata anakuja leo tayari walishatangulia wale wapelelezi, walinzi, wakaguzi wa mahali pale atakapokuwepo mtoto wa mfalme au mwana wa mfalme. Sasa inakuwaje wana wa Mungu tunaishi katika ziki, tabu na shida, na tunaamua sasa kama kujilinda nijilinde mwenyewe kwa nguvu zangu, Kama kutafuta nitafute mwenyewe kwa akili zangu, wakati mimi ni mtoto wa falme. Wakati ufalme wa Mungu ukishuka kwangu, kila kitu kitabadilika. Na utukufu wa Mungu ninaouomba, tunapoomba neno tulitafute kulijua zaidi na zaidi. Ngoja nikwambie, utukufu wa Mungu ukishuka, yani hata kama una hali gani, ndio hivyo Mungu anakufanya kuwa nabii wa mataifa. Yesu asifiwe.
Amen.
Yani hata kama ni dhaifu kiasi gani, unachakaa utu wa nje, lakini ndani unaendelea kufanywa upya kila siku. Hivyo huwezi kuhamishwa mahali pa utukufu wako na jaribu na mlima na pito, huwezi, kwa sababu utukufu wako upo na umeshuka. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Musa anapewa kuwaongoza wana wa Israeli, alikuwa anapata kigugumizi sana. Kwanza kuna mahali alikataa kwamba yeye ni mwenye kigugumizi, lakini Mungu alimjua Musa. Kingine, Mungu aliangalia moyo wa Musa, ulikuwa ni moyo wa utakatifu na unaompendeza yeye. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu ili amdhihirishie ya kwamba Musa nakujua ulivyo, alimwambia nitakufanya kuwa Mungu na ndugu yako atakuwa kama nabii. Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyejidharau, yule aliyejiona hawezi, Mungu ameona kuna kitu ndani yake, bado anaweza akawa faida ya wengine pamoja na hali alionayo, lazima nimtie nguvu ili awavushe wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, kuna mahali alipokuwa akiwaijia, wamemchoka, wanataka waone ishara na maajabu ya Mungu ya kwamba huyu yuko pamoja na Mungu. Lakini Biblia yangu inaniambia hivi, kuna muda Mungu alisema na Musa watoe. Anaweka ushahidi au dhihirisho wa kwamba yeye anamjua Musa alivyo na lazima wafikishe watu mahali. Anapotembea mchana, hata kama ni jua kali, anaweka wingu. Yesu asifiwe. Lile wingu lilikuwa ni utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ikifika usiku ni giza. Musa alitembea na wale watu, Mungu aligeuza usiku akaweka nguzo ya moto. Yesu asifiwe. Ule moto ulikuwa ni utukufu wa Mungu ili hao wana wa Israeli, yaani Mungu asijaibishe kwa Musa, maana anajua alivyo na tayari wanaona ni kama mtu anawadanganya. Na ilifika hatua anamwambia sasa leo tunaenda kumuuliza Mungu wote. Hana matatizo, Musa anawaambia twendeni. Vile alivyokuwa anajiona Musa, Mungu aliona yeye anaweza akafanyika kuwa Mungu ndani yake na akaamuru vitu vikatendeka. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana wakati wa yale mapigo anayachilia, yale tuliyosoma juzi ya usiku wa manane, alikuwa pigo likiachiliwa mfano wa vyura, nzi, chawa. Biblia inasema upande wa Musa, kwa sababu ana uungu ndani yake, Mungu ameshashuka, utukufu wa Mungu umeshamshukia Musa, hakuna shida inayoonekana kwake. Wanaenda kumuita kama sisi tunavyomuita Mungu leo. Yesu asifiwe. Tunaona yapo ambayo hatuyawezi. Tukimuishia tu Mungu lazima afanye kitu kipya kwetu. Amina. Lazima wiki hii hatutabaki kama tulivyo. Amina. Walikwenda kumuita kumwambia njoo tusaidie, vyura chawa wamezidi. Vyura wanaingia mpaka kwenye masufuria, vikombe na vijiko. Akifika Musa, wale vyura wanatii. Kwa sababu gani? Mwana wa ufalme anatembea katika ufalme na utukufu wa Mungu unashuka kwake. Tayari vitu vipya vinaumbika. Haleluya. Chapia Yesu makofi yako.
Hivyo vile tulivyo, chochote tunachokidai, hebu tukidai kwa haki, tukijua yupo Mungu. Tuache kutumia akili zetu. Vile tulivyo yeye anatuona. Hata tukitaka kulegea, yeye anakataa. Kama tukimwishia yeye, lazima atuhuishe. Yesu asifiwe. Atatuhuisha, atatufanya upya kila siku. Yaani shetani anajitahidi kutega mitego ya kila namna ili tushindwe. Lakini kwa sababu ufalme wa Mungu upo kwetu, tunachokisema kwa sababu ni wana wa Mungu, wana wa ufalme, lazima kitokee. Hivyo hata kwa shida yoyote inayokuwa mbele yetu, tukijisogeza kwamba Yesu, nimekuja, shida yangu ni hii, yeye ufalme wake unashuka kwangu. Na pale atakapoachilia utukufu. Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, hata kama ni deni utashangaa linalipwa kiaina aina. Kwa sababu gani? Umejenga uhusiano na Mungu, umejisogeza ndani ya ufalme. Mungu anaachilia vitu kwako, anainua watu kwako, maana ni mwana wa mfalme, anarudisha utukufu wake kwako, na ule utukufu unakuongoza, unakuonyesha, unakuwezesha, unakufanyia njia. Kila unapoona kizuizi, Yesu anang'oa kile kizuizi. Jenga mahusiano yako na Mungu jioni ya leo. Haleluya. Maana yeye anakujua. Nikijenga mahusiano mazuri na Mungu, lile ninalopitia Mungu analijua. Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo la kanisa la leo, tunakuwa na kautetezi. Usifikiri unajitetea wewe. Alijitetea Yeremia, alijitetea Musa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na yeye, hakukubali ule utetezi, aliukataa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapokusemesha jambo au kukuelekeza jambo, acha habari ya kujitetea tetea, kujiuliza uliza. Mpaka ananisemesha mimi na wewe ukiwepo, ina maana ameona ninaliweza. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Visababu, maelezo yanafanya neema ya Mungu ipite mbali na sisi. Haleluya. Nikakwambia siku moja kwa habari ya Mungu kunisemesha, nina tuhela tudogo, lakini wamepita wachungaji wanne, wanaenda mjini na mimi natoka mjini naenda vijijini. Nauli yao ni shilingi 500 500 pale walipokuwa. Kwa hiyo ni 2000 tu. Mungu ananisemesha walipie hao wachungaji nauli. Sababu yangu ilikuwa ya kipumbavu kabisa kwamba baba amechukua likizo, hayupo, hela ikiisha sasa nitaishije?